Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya fiqhi, bado tupo katika makuruhati as-salah, yanayochukiza sala. Naam, tutaingia sehemu ya saba. Vile vile miongoni mwa yanayochukizwa katika sala ni atabassumu alkhafifu, ni kutabasamu au tabasamu ndogo, na hii min ghairi taammud, bila ya kukusudia au kufanya maksudi, imetokezea tu ghafla, ikatokezea tabasamu ndogo basi. Lakini wa maa dhalika, pamoja na hivyo, fa alaihi, atapaswa juu yake huyo, an yumsika nafsahu mubashara, aizuie nafsi yake hapo hapo itakaponjia hiyo tabasamu, basi afanye kila njia kujizuia asije akacheka au katabasamu zaidi. Wala yastarsilu fi khatirihi dhalika, wala asiendelee kuileta hiyo fikra kama imemjia ya tokeo fulani, labda imemjia fikia akafikiri akacheka, basi fikra hiyo sije ikaendelea tena akaanza kutabasamu tena. Lianna almaqam, kwa sababu sehemu ambayo yuko mbele na Allah ni sehemu tukufu, ni sehemu yenye heshima mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vipi wewe utabasamu hali ya kuwa wewe ni mwalimu na mbele yako kuna wanafunzi wanazungumza na wewe? Kwa hivyo lazima iwe kuna utulivu, kuna hali ambayo ya hali ya kawaida. Kwa hivyo ala kuli hali, ndugu zangu Waislamu, ikiwa ni tabasamu ndogo tu na hujakusudia, hujafanya maksudi, imekujia tu, basi jitahidi kuizuia na kuibana hapo hapo utakapo hisi umetabasamu ndogo. Lakini kinyume chake, ukija kutabasamu kwa maksudi au kwa kusudia hasa na ukaendelea na hivyo, basi bila shaka itakuwa umekusudia kuileta hiyo, na bila shaka sala yako itakuwa imebatilika. Umeleta jambo ambalo lipo nje ya taratibu na miongozo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo ala kuli hal, kama utatabasamu basi itakuwa jambo limakruhu, limechukizwa, imekujia ghafla, basi izuie hapo hapo. Wallahu a'lamu wa ahkam.